Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme, oh, fundi umeme.
Nashukuru sana kwa kunikutanisha na mganga. Kweli amenisaidia na nimependa. Lakini unatambua wewe ndio unilazimisha kama mimi nilale hapa. Na nilikwambia kabisa niamshe mapema kabla ya jua kuwaka. Sasa natoka vipi nje hapo? Na umeniambia kabisa kwamba kaka yako yupo binamu. Eh? Mama yako yupo mgonjwa. Lakini sidhani kama anaumwa ugonjwa wa macho. Eh? Ana uwezo wa kuniona mimi hata kama ninatoka nje. Natoka vipi?
Usijali. Unajua kuhusu hilo usiwaze sana. Kaka yeye analala kwenye chumba kile cha udongo cha uani, na mama naye anachelewa sana kuamka. Kwa hiyo usijali, acha tu nikafanya uchunguzi nje. Usijali sawa.
Okay, poa, fanya hivyo.
Hey.
Shemeji, samanini sana jamani.
Yaani kiukweli shemeji, mimi mambo haya siyapendagi. Na mke wangu anajua. Anajua kabisa katika watu ambao hawapendi kero ni mimi. Mimi nikilala napenda niamke muda ninaotaka mimi. Sasa wewe unaponiamsha amsha asubuhi asubuhi unanipa kero. Haya, nini shida ya kuamshana saa hizi?
Swala ambalo limenifanya niwaamshe sasa hivi nimeshaanza kuchanganyikiwa. Toka jana usiku nikisubiri mtu anatokea hapa anatokea hapa. Mpaka sasa hivi Maina hajatokea.
Yaani hilo ndo ulilofanya mpaka mimi ukaniamsha saa hizi asubuhi kurupu kurupu kwa sababu ya Maina hajarudi. Hebu ngoja nikwambie kitu kishemeji. Nyinyi mmeumbika, familia yenu nyinyi imeumbika kweli kweli. Ina watoto wazuri. Tena niseme tu kizazi chenu kimezaliwa katika mifumo mizuri sana. Ukiangalia wewe mfano na dada zako wote.
Asante kwa kunitukana shemeji.
Sio matusi, ni sifa hiyo. Shukuru kufanana na ndugu zako. Ushaelewa vizuri? Lakini pili ni kwamba Maina ni mtu mzima, sio mtoto. Pengine basi nyinyi mnamtafuta mwenzenu anajilia raha zake huko. Kapumzika na bwana wake, zingine aka wanakula tu vidali. Bwana usiniguse huku na bwana wewe kipele nitumbue hapa. Sangine ndo anatumbua sasa vipele. Sasa wewe unaanza kuhangaika eti Maina Maina Maina. Achana naye. Wewe muacheni, kama aliondoka jana muacheni, hamu yake itakapoisha atarudi hapa.
Shemeji, mimi nafikiri wewe unachukulia hili jambo ni rahisi. Kwa sababu haijawahi kutokea Maina akaondoka hapa jana na asirudi. Haijawahi kutokea.
Ndo linatokea sasa, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ushaelewa brother? Nakwambia kitu kimoja bwana shemeji. Iko hivi. Yule mwanamume anayesemekana anataka kumuoa, sawa, yuko hapa katika kijiji, yaani ina maana amefika. Na hilo swala wewe sio kama ulijua, unalifahamu. Sasa unanungunika nini ikiwa kwamba wewe umepewa mahari tayari 400,000 na barua imekuja kwako na wewe mwenyewe umeridhia kwamba bana dada yangu utaolewa na huyu bwana mkubwa, japokuwa mtu mwenyewe sura yake nikiangalia kama futari, sura yake haipo kwenye formula, yaani mnamtupa bure yule mtoto. Yaani mtoto mnampeka kwenye sura ya kivita. Lakini tuachane na hayo yote. Pengine labda yupo kule kwa mwanaume wake. Kwa nini unapagawa? Kwa nini unachanganyikiwa? Wewe subiri leo siku iishe, ikishakwisha siku hajarudi, basi mnakwenda kule kwa uliza, jamani vipi leo awatabaki siku ngapi huku kwa mchumba wake? Kama atakaa wiki moja mnamwacha kwa wiki moja. Ndio maisha yanavyotakiwa bwana.
Sasa shemeji, huu sio utaratibu wa kijiji chetu. Hata wewe ulivyokuwa umemuoa dada, ilikuwa ni kwamba umetoa mahari na tumefuata utaratibu, umemchukua mke wako.
Sasa sio kila mtu ana roho kama ya kwangu. Na ndio maana siku hiyo niambia leta mahari, nikaleta mahari afu sijawahi kukaa naye hata siku moja, kulala naye hata siku moja mpaka nilipokuja kumuoa huko kijijini. Roho hiyo ndio mimi. Sio kila mtu ana roho hiyo. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe hautakiwi kuwa na mambo hayo. Tulia, punguza mkali. Mwenzako saizi anatumbua kipele, vichunusi vya usoni. Sawa?
Mume wangu, msikilize kaka.
Dada, mimi nafikiri shemeji hana uchungu na sisi.
Mume wangu.
Sijui unanielewa?
Labda nikurekebishe kidogo bwana shemeji. Mimi sio kama sina uchungu na shemeji yangu. Kwa nini nisiwe na uchungu wakati yeye akipotea mke wangu atachanganyikiwa na wewe ndio umechanganyikiwa kama hivyo? Kwa hiyo nitakosa kupata raha ya ndoa yangu. Ushaelewa vizuri?
Hii ni familia. Sasa hivi umeshakuwa familia shemeji. Sasa unapokuwa unanipooza shemeji, mimi nachotakiwa kwenda hapa, nitoke hapa, niende mpaka huko kwa wakwe. Niende nikamtazame.
Yaani nikimkuta huko mimi nawaahidi kuwa ni viboko mpaka hapa.
Wewe nenda. Nenda huko unapotaka kwenda. Sawa bwana, nisije nikaonekana mbaya bure, nisije nikaonekana labda mimi nimekuja hapa kwenye familia labda pengine sina uchungu na shemeji yangu. Hapana. Nenda babangu, nakuombea dua. Kinachojiri huko utatujulisha sisi. Mimi nipo.
Mimi ngoja niende.
Haya.
Mimi ngoja niwaache jamani.
Haya.
Kitakachotokea chochote mimi nitawapeni taarifa.
Basi sawa. Maana nisije nikaonekana oh bwana jamaa ana gubu, ana mdomo sana na nini. Basi wewe nenda tu bwana.
Mume wangu, ngoja mimi nikachukue maji maana hapo muda namna hata maji.
Ukachukue maji?
Napata maji hapo bondeni.
Unapokwenda kuchukua maji hakikisha unakwenda na unarudi. Sasa sisi tena wewe ukaenda mwenda mazima, alafu mwisho wa siku nasikia eti anatafutwa, kumbe na bwana wako hapa kijijini ambao umesoma naye shule ya msingi. Niko makini kila hatua, mimi niko na wewe. Unaelewa vizuri? Nikikuta na bwana kisimani, nikikuta sio hapo kuna mtu mwingine sio umesimama naye, baba kipigo chake cha paka mwizi unanijua. Mimi kupiga mara nyingi nakimbiliaga kukungata meno kwenye shingo unajuaga. Acha kunitia ujinga wewe. Na uwe makini. Kuna siku nilikupiga kwa sababu kuna sehemu uliniminya. Kwa hiyo uliponiminya nikakupiga kwa nikakungata meno kwenye shingo akasema watu love bite, kumbe nilikuwa na hasira. Sasa usije ukarudia tena ujinga wako. Usifanye mambo ya kijinga kijijini bwana. Kuwa makini, chukua ndoo hiyo uende, nitakufuatilia nyuma nyuma kila unapokwenda. Hakuna kiumbe mwenye wivu kama mimi. Hey.
Fundi umeme.
Kiukweli sijakuwa naye, maana yani sheria na taratibu nilizojiwekea mimi, siwezi kufanya tendo lolote na binti yoyote pasipo idhini ama ubani kuwekwa na shehe.
Aswa.
Nafikiri mjomba nalitambua hilo.
Nalitambua mjomba.
Na hata dini yenyewe inasema kwamba hairuhusiwi kufanya tendo lolote, kuingiliana kimwili na yoyote pasipo ndoa kupita. Kikweli labda nikutoe hofu kuhusiana na hilo. Hajaja.
Sasa mimi naomba niseme kitu kimoja. Siwezi kuwashtumu kwamba labda mmemficha mdogo wangu, siwezi kusema hivyo. Lakini kitu ambacho mimi nasema kama mmefanya janja janja wewe pamoja na mjomba wako, amini kitu ninachokwenda kuwafanya, yani kigundulika kwamba jana kumbe alilala kwenu, jamani mtakuja kunilaumu.
Jirani Mr. Nyau, labda nikutoe hofu tu kidogo. Huyu ni mjomba wangu Kwa hiyo mambo kama hayo hawezi kufanya.
kabisa.
Mambo toe shaka tu. Tufanye utaratibu tu kumtafuta, tujue kipi mwafaka gani unaendelea.
Sawa, mimi naenda serikali ya kijiji kwa mwenyekiti kule, naenda kutoa taarifa. Nikitoka hapo naenda wapi? Msikitini. Ni mradi tu amtangaze. Na nyinyi naombeni mnisaidie kutafuta jamani.
Sawa. Sawa, ni Sawa sawa.
naomba niende jamani.
Tukutoe hofu, sawa amani.
Sawa.
Nakutakia heri bwana.
Mjomba. Au huenda kwamba ana mwanaume yoyote katika hiki kijiji?
Kwa kweli mwanangu, yule binti kakutafutia shangazi yako. Na shangazi yako anamfahamu yule binti. Muda tu tabia zake ni nzuri na ni mwema. Lakini nahisi kutakuwa na changamoto tu. Tuache tu, atakapopatikana tutaendelea na utaratibu mwingine.
Basi sawa, tumombe Mungu.
Yote heri.
Twende.
Vipi beach boy?
Sana.
Wewe! Hey, mwizi! Mwizi gani wewe unaiba iba ovyo ovyo? Sasa mimi nanuksi gani mimi nanuksi gani mimi? Umo kuna ilizi unajua kuna ilizi umo. Sasa mimi ndamloga lini yule bwana? Mimi ndamloga lini? Nitampiga lini chini? Na kwa nini kila siku mambo yangu mimi hayaendi tu hayaendi kwa nini? Nimefunga safari toka mjini na kuja kijijini naibiwa. Hawezi mpaka ilizi wanaiba tu. Kwa nini hamtuhurumii sisi wajane? Tufanye nini sasa?
Sasa mimi nitafanya nini mimi? Narudi mjini. Nitafanya nini sasa mimi?
Mbona kama uko sawa?
Bwana, mimi nipo sawa. Ila tukilichonileta hapa ni kukwambia kwamba mimi nimepata transfer.
Transfer ndo nini?
Yaani transfer ni uhamisho.
Ah, uhamishwaji.
Kama mimi hapa navyohamishwa, yani serikali inanihamisha.
Kwa hiyo unamaanisha unataka kuhama hapa kijijini?
Nataka ku escape from Sobibo. Kwa hiyo sasa mimi ndo nimekuwa kama vile specialist wa dokta wa kutoka hapa kwenda kule. Nilichokujia hapa ni wewe kwamba unitafutie mimi dalali. Nataka kuuza nyumba yangu niondoke, yani nikiwa sijaacha chochote nachokidai.
Lakini mimi mbona sijapewa taarifa hiyo kama dokta wewe unahamishwa hapa kijijini?
Yaani nataka kumaanisha wakati nakuja nitembea na PA, yani nikatangaza kwamba mimi na yani nakuja. Dokta mfupi jamani, nakuja huko kwenye kijiji chenu mnipokee. Si ndio unavyotaka kumaanisha?
Haya basi sawa, nimekuelewa. Shida yako si dalali?
Mimi shida yangu dalali.
Basi hilo niachie mimi, maana kuna dalali fulani hivi anaitwa Mrisho, anakaa hapa chini hapa.
Huko.
Yaani huyo ndo dalali wangu mkubwa sana. Hata mama yangu alivyokuwa anauza mashamba huko bondeni huko. Yes, unapajua bondeni. Yes, ndo alikuwa anatusaidia katika masuala kama hayo.
Mashamba kule bondeni ndio ya kwenu. Mkauza.
Sasa unauza bei gani?
Unasemaje?
Kwani wewe si unauza nyumba?
Nataka kuuza nyumba.
Yaani ndio maana nakuuliza hiyo nyumba wewe unauza bei gani?
Wewe bwana, hebu kwanza nitafutie tu dalali. Huyo dalali atapokuja na mtu, najua fika kabisa ataniletea mtu akutaka kununua nyumba. Wewe nikikuangalia kuanzia sendo, kanga mpaka shati, tukavichukua vyote, hata kijiko changu cha ndani hatununui kupitia hivyo vitu vyako ulivyovaa hapo.
Wewe ni dharau tu hivyo hivyo. Hujui mimi nilivyo. Unaambia usimdharau usimjua.
Mimi sikudharau, mimi si nakujua. Wewe si ndio unaletaga majombo?
Mimi naelewa.
Sasa anakujua.
Huwezi jua labda nikanunua. Ila sawa, nikiwasiliana naye, nikimuona nitakupa taarifa hiyo.
Sawa. Na kitu kingine cha kukukumbusha. Hii jambo liwe siri baina yangu mimi na wewe. Usije sasa ukatangaza kwamba hivi, unajua midomo nayo inaumbaga. Utasikia atahama yule, tuone. Ni yani mara siku ya siku siami au nauza nyumba naishia kunywa pombe yote afu nabaki hapa hapa.
Hilo limeisha hilo.
Usije ukamwambia mtu.
Limeisha. Mimi mwenyewe si unanijua.
Mimi nakuamini.
Shemeji. Ngoja tu nipokee, lakini mapigo ya moyo yanaenda mbio kwa sekunde ti ti ti. Sikaambiwa nini sijui. Lakini hakuna mtu anayejua bwana yeye. Halo shemeji.
Halo shemeji.
Nini shida? Kunaendeleaje huko?
Bwana, katika hichi kijiji kuna watu wawili wamekamatwa hapa. Kwenye begi lao kuna gloves, visu pamoja na nguo zao zilizokuwepo kwenye begi zote zimeloa damu.
Okay, sasa sikia kwambia kitu kimoja. Hao watu bila shaka watakuwa wanahusika kabisa kabisa. Wanahusika hao. Kama zimeonekana gloves zenye damu, alafu kuna visu vimeloa damu na nguo zao zina midamu, bila shaka ndo wao watakuwa wamemuua shemeji yangu. Maida, shemeji yangu amemuua. Inaniuma sana, lakini acha nikaze kistyling hip hop. Mimi mwana hip hop. Hoi hoi, nakaza shemeji. Na wewe uko kaza, usilie kaa demu shemeji, nyamaza. Kama ameua hao, mimi mwenyewe kwa mikono yangu mimi nitawatia visu vya vifua wafe. Au nitawapiga shoti za umeme ili wafe.
Wewe uko wapi?
Niko maeneo tu ya nyumbani hapa, ndo nilikuwa niko hapa mwenyewe nimetulia zangu. Nilikuwa nataka nitwange ndundulu za muogo.
Dada yuko wapi mpaka utwange ndundulu za miogo sasa hivi?
Dada yako ametoka hapa, sijui amekwenda kwa shangazi yenu, sijui kwa nani, mimi sasa sijajua. Niko peke yangu hapa nyumbani.
Basi sawa shem.
Haya sawa. Sawa. Wewe si unarudi muda si mrefu au wewe?
Hapana, mimi bado nipo kidogo.
Ah basi wewe endelea kubaki kusiwe hamna shida. Haya. Ah, jamani shemeji. Asante Mungu. Hapo hapo. Pa kushikilia mtu unang'ata. Unafanya wow. Hapa sasa hapa nimpigie dokta. Dokta. Maana. Halo.
Halo.
We Mbilikimo. Dokta Mbilikimo, ukisikia mtu anaongea kwa mbombo namna basi kuna jambo limetokea zuri sio baya. Uko wapi?
Mimi niko nyumbani bwana, nitakuwa wapi sasa?
Nyumbani kwako?
Nyumbani kwangu.
Sasa sikia, wewe njoo huko nyumbani kuna maongezi kidogo ya siri nataka nizungumze mimi na wewe.
Wewe kwa nini usije huku nyumbani?
We, naijua hiyo. Siji huko. Geti lako linaonekana kama kalishika Israeli hapo. Ukiingia tu unakufa kwa haraka. Mimi tangu tukio lilipotokea pale, umeelewa vizuri eh? Najisikia vibaya hata kuja pale kwako tena. Kwa hiyo wewe njoo tuzungumze huku. Jambo lenyewe la heri tu. Ondoa shaka, ondoa pressure. Njoo nyumbani haraka.
Haya poa, nakuja lakini sifiki nyumbani kwenu kabisa.
Wewe njoo bwana. Haya sasa mimi niko nyumbani hapa nakusubiri.
Haya, nakuja sasa hivi.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula.
Chanzo cha kukuita dokta hapa, Dokta Mbilikimo, dokta ambaye wenzako walikuwa wanatafuta urefu, wewe ukasema nabaki hapa hapa, sitaki kuongezewa udongo kwa sababu tumeumbwa kwa udongo sisi. Yaani, lakini nilichokuitia hapa ni jambo kubwa tena la umuhimu sana. Hapa kijijini kwetu kuna watu wawili wamekuja. Au watu wawili walivyokuja wameenda kufanyia uchunguzi pale kwa mwenyekiti baada ya kuacha mabegi yao. Yameonekana kuna magloves yameloa damu. Umeelewa vizuri eh? Na vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Umeelewa vizuri? Sasa nikasema hili swala niweze kuja kukwambia huku na sio kukwambia kule nyumbani kwako. Kwa sababu nilipokupigia simu kaniambia njoo nyumbani, nikasema hapana. Mara nyingi sana uaga naogopa tangu tukio lilipotokea la Maina kufariki pale kwako. Basi nikiingia tunaona kabisa kama vile kuna watu wa roho wako pale wanaweza wakanitoa mimi roho. Na hata sura yako pia nikiangalia naona kabisa kama huyu ni Israeli. Yaani kwamba sura inafanana na Israeli, kwamba wewe kazi yako unaweza kumshika mtu tumboni tu na akafa. Kwa hiyo nina hofu na pia kufika pale nyumbani kwako, ndio maana nikakuita huko kwenye 18. Hapa nyumbani hakuna mtu, wote wameondoka. Na yule shemeji yangu yule alifika pale serikali ya mtaa, kwenda kule serikali ya mtaa akaenda akaambiwa kuna wageni wamekuja wamekutwa na hivyo vitu. Yaani kuna visu kwenye begi lao, kuna magloves na damu damu, mikasi nini na nini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wao ndo chanzo cha binti huyu kupotea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hapa inaonekana moja kwa moja kwamba Maina kapotea, lakini wale watakuwa wanajua kapotelea wapi kwa sababu wameonekana na vitu vya ajabu. Kwa hiyo hapo tume escape from Sobibo. Yaani sisi tumetoka katika hilo janga. Jambo la vigelegele kama bi harusi. Yep.
Bwana ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa kunitoa wasiwasi. Kwa sababu gani? Wakati nakuja hapa nilikuja kikomando, yani nataka katika miti.
Nilikuona pale kwenye
Na dokta mzima eti nanyata vile, si utoto huo. Haya. Kingine nikawa nawaza, wewe bwana kama unanipigia simu nije huku. Huyu sio anaenda kunichoma ngili kwenda kunikamatisha huyu.
Hapana, wasiwasi wako.
Ulikuwa wasiwasi wangu. Basi ndio hivyo nikawa nafikiria hivyo. Sasa kama kesi wameshaipata watu wengine, mimi ndugu yangu umenipa kidogo matumaini.
Lakini sio kiwewe.
Sio kiwewe kwa sababu akili yangu ilikuwa kidogo inataka ku lose control.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.